Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hatimaye Wasafi Media wamefanya usajili wa mtangazaji mwingine na si mwingine ni aliyekuwa mwanafamilia wao hapo before akaondoka Wasafi na kwa sasa amerudi tena, Aaliyah. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi wameposti short video clip ya utambulisho wa Aaliyah, kisha wameandika caption isomayo "The Queen is back, welcome back", wakaweka emoji fire pamoja na kofia ya kifalme, kisha wakaandika "Let us introduce Aaliyah official kwenye team ya mafundi wa burudani The Switch ya Wasafi FM with Lily Ommy and Ami Girl. Let the game begin Monday to Friday saa 8 kamili mchana on Wasafi FM. Huyu hapa. Hivyo ndivyo walivyoandika Wasafi. Kwa hiyo Aaliyah rasmi amerudi kwenye mkono wa Diamond Platnumz na kwa sasa ataitumikia Wasafi Media, na kipindi ambacho atapatikana ni kipindi cha The Switch ambacho kitakuwa kikimkutanisha yeye na Lily Ommy pamoja na mwanadada Ami Girl. Kama ulimiss kumsikia Aaliyah kupitia Wasafi Media, nadhani hii ni good news kwako. So naona kuna comment nyingi sana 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 kwenye hii post ya Wasafi, lakini kuna baadhi ya watu ambao tena wameanza kulitaja sana jina la Zuchu. Nadhani wale ambao tunaifuatilia sana Wasafi kwa ukaribu, pindi Aaliyah anaondoka, tunajua ni story zipi ambazo zilikuwa zikiendelea hadi mwanadada huyo akaamua kuacha kazi Wasafi. Kwa wale ambao wasiojua ni kwamba kulikuwepo na story za kwamba Aaliyah alikuwa akitoka na Diamond Platnumz. Hizo ni story ambazo hazina uhakika, lakini zilikuwa zikitrend sana kwenye mitandao, na wengine wakaenda mbali na kudai kwamba hali hiyo ilisababisha Aaliyah kuwa na utofauti mkubwa sana na Zuchu, walikuwa wana maelewano. So Aaliyah akaona isiwe kesi sana, akaamua kujingoa kwenye familia hiyo ya Wasafi na akaamua kuondoka. Sasa hivi amerudi, baadhi ya watu tena wameanza kumtag Zuchu. Naona hapa kuna comment ya mtu ambaye ameandika "Team Zuchu, tuna kikao saa ngapi?" Akacheka. Kuna huyo hapa anasema kwamba tutarajia kumsikia Zuchu akifunga virago kwa mara nyingine, maana huyu na Zuchu ni kama paka na panya. Kuna mwingine hapa anasema dah, makelele yote hayo ni kajua mtu kutoka BBC, saa huyo sikarudi nyumbani kwao tu. Kuna mwingine hapa anasema kwa hiyo sasa hivi mapenzi yenyewe ya kuvumilia ndo haya, Zuu ana safari ndefu sana. Mwingine anasema Zuchu ajipange upya. Kuna hapa mwingine anasema kwamba sasa da Zuchu itakuwaje tena, mbona kaletewa kipengele tena. Kuna maandika Zuchu alikuwa ametulia na penzi lake, lakini sasa hivi tena kawekewa kiduduasha, tutarajie kusikia maneno mengi sana siku si nyingi. So comment asilimia kubwa kwenye hii page naona watu mbalimbali wanamnanga sana Zuchu, yani jina la Zuchu limejaa sana kwenye upande wa comment wa posti hii ya Wasafi. Ila kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza ni nani tena ambaye anakuja Wasafi, habari ndio hiyo kwamba Aaliyah amerudi Wasafi Media na kwa sasa ataitumikia Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch ambacho atakuwa yeye, Lily Ommy pamoja na Ami Girl. Nikuombe tafadhali endelea kuwa pamoja nasi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, una nafasi nzuri ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili on time kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.